Rais Dr. John Magufuli amewatembelea wagonjwa waliolazwa katika wodi ya Mwaisela iliyopo katika hospitali ya taifa Muhimbili na kuwashukuru madaktari na wauguzi kwa juhudi wanazofanya kunusuru maisha ya watu. Rais Magufuli akiwa na mkewe Mama Janet Magufuli wamewatembelea wagonjwa hao mara baada ya kutoka kanisani ambapo wamesali katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Petro lililopo Oysterbay jijini Dar es Salaam. Tupate taarifa zaidi.
God bless you so much, Father.
Thank you.
Thank you, Father.
Haya, Mungu akubariki baba. Mungu atakusimamia.
Asante baba.
Ni furaha na ni baraka kutoka kwa mmoja wa wagonjwa waliolazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili ambao wametembelewa na Rais Dr. John Magufuli na mkewe Janet Magufuli. Miongoni mwa wagonjwa waliojuliwa hali na Rais Magufuli na mkewe ni mzee Francis Maige Kanyasu maarufu kwa jina la Ngosha na mtoto Shukuru Kisonga ambaye hivi karibuni aliripotiwa kuugua ugonjwa usiofahamika na kusababisha aishi kwa kunywa mafuta ya kula, sukari na maziwa.
Anataka ugali na kitambo. Anataka ugali na mabele.
Pamoja na kuwapa pole wagonjwa waliolazwa katika wodi ya Mwaisela na kuwashukuru madaktari na wauguzi, Rais Magufuli amesema serikali inaendelea kukabiliana na changamoto mbalimbali zinazokabili hospitali hiyo na changamoto zinazowakabili madaktari na wauguzi.
Madaktari tunawashukuru sana, mnafanya kazi nzuri. Madaktari wote nchini wapokee pongezi zetu. Serikali itaendelea kuzikabili hizo changamoto zinazowakabili. Kubwa ni kumtanguliza Mungu na kufanya kazi za kuokoa maisha ya watu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya taifa Muhimbili Profesa Lawrence Museru amemshukuru Rais Magufuli kwa kuwatembelea wagonjwa katika hospitali hiyo na kumhakikishia kuwa madaktari wamegundua magonjwa yanayowakabili mzee Ngosha na mtoto Shukuru na waendelea vizuri na matibabu. Aidha, Profesa Museru amesema hospitali hiyo imepiga hatua kubwa ya kujenga uwezo wa kutibu magonjwa ambayo wagonjwa walilazimika kwenda kutibiwa nje ya nchi na hivyo kuokoa fedha nyingi za serikali.
Kwa hiyo bodi wakaja wakatupa na kuendelea kumpa taarifa zao. Wengine wengine kwa hii ni kati ya shilingi kuanzia 60 mpaka 70 milioni inabidi aweze kushughulikia, ili wakati mwingine mgonjwa apige gharama za hospitali. Hapa kwetu tunakadiria itakuwa ni shilingi milioni 21 aweze kufanyia mgonjwa mmoja.
Kwa mujibu wa Profesa Museru, hospitali ya taifa Muhimbili pia inajipanga kuanza kutoa huduma ya matibabu kwa watoto wenye matatizo ya usikivu ambao wapo hatarini kuwa viziwi na hivyo kuokoa fedha nyingi zinazotumika kuwatibu nje ya nchi. Godfrey Mbuya, TBC.